Bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametujalia sisi uzima na afya na akatupa taufiki kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, akatuwezesha kusimama visimamo vya tarawih na tahajjud, akatuwezesha kutoa sadaka na kufanya mengi ambayo kwamba ni mema. Ndugu zangu Waislamu, siku za Ramadhani zimemalizika haraka haraka, na siku hizi zimeenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala zikiwa zimebeba kurasa ambazo zimeandikwa matendo yetu tuliyofanya ndani mwezi mtukufu wa Ramadhan. Zile swala zetu zote ambazo tumeziswali, saumu zetu, sadaka zetu, juhudi zetu zimeandikwa, zinaenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia, yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo, kumbuka Muislam, siku ambayo utakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila nafsi iende mbele ya Allah ipate yale aliyotuma ya mazuri, siyam, qiyamul layl, sadaqa, yapate amekwenda nayo, ameletwa yeye na yale mema yake amewekewa mbele. Wama amilat min su, na yale maovu aliyoyafanya pia vile vile amewekewa yeye mwanadamu mazuri yake na amewekewa maovu yake. Siku hiyo tawaddu, nafsi itapenda, law anna bainaha wa bainahu amadan baida. Yani Muislamu amefanya mema ndani ya Ramadhani, lakini Ramadhani ikiisha akaenda kufanya mabaya, atakapowekewa yale maovu yake aliyofanya siku ya Kiyama, atapenda yale maovu ayakimbie, aseme si yangu haya, sikuyafanya mimi, mbali na yeye, amadan baida. Allah asema yuhadhirukumullahu nafsa. Allah subhanahu wa ta'ala ashatoa onyo kutuambia kwamba tumwabudu Allah na tusimuasi, na ukimuasi atakuadhibu Allah, wallahu raufun bil ibad. Ndugu zangu Waislamu, tumefunga Ramadhani na sote tukitarajia kwamba ibada tulizozifanya Allah subhanahu wa ta'ala azitakabalie, tukitarajia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia sisi ni wale ambao tumeipata Lailatul Qadri, tumepata kuacha huru na moto. Ndugu yangu Muislam, ikiwa leo twapiga takbir za Eid, twafurahia kumaliza Ramadhan, lakini iangalie aya Allah akwambia, Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ukizingatia aya hii, Allah anaapa kwa kitabu cha Qur'an ambao kiko wazi lafzi yake na maana yake, akasema Qur'an tumeiteremsha kwenye usiku wa cheo, na usiku wa cheo ambao ni Lailatul Qadri. Katika usiku hiyo yale ambayo yanafanyika kuacha huru na moto, vile vile yafanyika kuandikwa ajali za wanadamu. Ndugu yangu Muislam, kuna wenzetu tulifunga nao mwaka jana, waliandikiwa wasifunge Ramadhani hii. Mimi na wewe tukifurahia tujiulize, je, siku ya Lailatul Qadri tumeandikwa wapi? Mimi na wewe tutawahi Ramadhani nyingine ama sisi ndio Ramadhani yote mwisho? Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi ni wale ambao waliotakabaliwa Ramadhani yao, kama hatukuiwahi Ramadhani nyingine tutaenda peponi. Ndugu zangu Waislamu, katika mafundisho ambayo tumeyapata ndani ya Ramadhani ni takwa Allah. Tumejifundisha takwa. Je, leo tukitoka kwenye Ramadhani hii takwa tutaenda nao au tutaitupilia mbali? Tumejifundisha kusubiri kukaa bila chakula, tumejifundisha kusubiri kusimama usiku. Hii subra itaendelea ama tutaitupilia mbali? Tumejifundisha tabia njema Ramadhani, tabia ya utoaji na ukarimu na hii tabia tutaendelea nayo ama tutaiacha? Ikiwa tutaendelea nayo tumeipata lengo la Ramadhani. Kama tutaiacha, ndugu yangu Muislam, itakuwa hatukuelewa wala hatufaidi Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha, wala musiwe nyinyi kama yule mwanamke alikuwa na akili Makka, anashona usichu wake kamba wake kutoa mpaka jioni anaufungua wote. Kwa maana ikiwa leo Muislam utawacha zile ibada, takwa na tabia mzuri, Ramadhani imeisha, ni kama ule usitu au kamba ulioitengeza unaenda kuima, yani. Ndugu zangu Waislamu, Ikiwa leo ni siku kuu kwa Waislamu, lazima tuangalie ni mambo gani ambayo yanatuzunguka sisi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, leo Uislamu na dini ya Allah imezungukwa na maadui mbalimbali. Lazima katika risala zangu za leo natoa risala kwa baba na kina mama. Risala yangu ya kwanza ni kwamba tujitahidi kuwafundisha watoto elimu ya sharia ya dini ili iweze kuwasaidia na kuwakinga na balaa zinazokuja. Leo hii walimwengu wanataka kufanya mwanamke awe mwanamume awe mwanamke na mwanamume awe mwanamume. Tabia ya usenge ya ushoga ambao leo wameipa jina la kustiri LGBTQ ni ushoga na usagaji, tabia ambayo Allah ameilani, tabia ambayo Allah adhabu alowapa watu hawa ni kuwaangamiza. Na mimi natoa risala kwa serikali na wale viongozi ambao wako serikalini, wale ambao wameenda kotini kutaka haki za mashoga na masago wasajiliwe, kwanza wao wafaa kushtakiwa kwa sababu wameenda kinyume na katiba ya Kenya. Katiba ya Kenya, ushoga na usagaji ni makosa ya jinai. Kwa hivyo ambaye anaenda kutetea tayari afaa hukumiwe. Ikiwa hatahukumiwa, itakuwa katiba ambayo imewekwa katika Kenya haifuatiwi. Kwa hivyo wale ambao watakaodai haki zao, tuwaambia haki ya shoga na msagaji hafai kuishi ulimwenguni. Falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayhim hijaratan min sijilin mamdud musawwamatan 'inda rabbika wama hiya min adh-dhalimin bib'id. Allah asema watu hao hawafai kuishi, wakitaka haki zao waambiwe nyinyi kuuliwa. Allah asema ilipokuja adhabu yetu tulichukua ardhi chini tukaifanya juu tukaifanya chini, tukaonyeshea mvua ya mawe ya udongo uliotoka motoni, kuna alama maalum kila mmoja inampata na inamwangamiza. Wama hiya min adh-dhalimin bibaid, na adhabu hiyo haiko mbali na wale ambao madhalimu. Vile vile ndugu zangu Waislamu, risala kwa baraza la fatwa, Fatwa Council, na tuwaambie kutoka uwanja huu wa Mvita kama Ahlus Sunna wal Jamaa, tena serikali ielewe baraza hili halituwakilishi Ahlus Sunna wal Jamaa Kenya. Hili ni baraza la matwarika, wameliunda kupingana na kadhi na wamedhihirisha waziwazi. Kwa hiyo serikali ijue sisi hatuwakilishi na Fatwa Council. Tuna viongozi wetu na tunafuata sunna. Hili si baraza la Waislamu Kenya, ni baraza la watu wa tarika, na ndio utaona leo tumejitokeza kuswali Eid. Wasizungumze kwa niaba ya Waislamu wa Kenya, wazungumze kwa niaba ya watu wa tarika. Hatuwatambui wao, hatumtambui mufti wao kama tuwakilisha sisi. Lengo lake limekuja kupinga fatwa, uamuzi wa kadhi, na wakituambia, tukiwaambia mwezi umeonekana tuswali Eid, wakisema tuwafuata kadhi, wale walikuwa wamedanganywa, kadhi ametangaza mwezi kuonekana, watu hawa wameenda kinyume na amri ya kadhi, wataka kadhi ambao atawafuata hawa zao. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo tujue kwamba sisi Waislamu tuna mwongozo ambao tuenda nayo na hatuwezi kuchukuliwa kwenye wimbi ambalo kwamba lina watu maslaha yao ni fulani. Hili baraza narejelea la watu wa tarika, wala hatuwakilishi Ahlus Sunna wal Jamaa. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa tuna mwongozo wetu wa sunna Mtume, tuna viongozi wetu. Wasizungumze kwa niaba ya Waislamu wa Kenya, bali wazungumze kwa niaba ya Waislamu ambao ni wa tarika. Sisi Ahlus Sunna wal Jamaa hatuko chini yao. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa namalizia khutba yangu ni kwamba tuendelee na tabia mzuri tulizopata ndani ya Ramadhani. Tulishe maskini tu, leo ni silatul arhami, tusisahau vile vile kufunga sitatu Shawwal. Man sama Ramadhan thumma atba'ahu sitatu min Shawwal fakaannama sama dahra kull. Tuendelee na yale mema ambayo kwamba tuliipamba nayo ndani ya Ramadhan, tusiyawache, tukawa ni wale kama yule ambaye kwamba ametengeza ukamba wake kisha ameenda kutupa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat al ahya'a minhum wal amwat innaka qaribun mujibud da'awat ya qadi al hajat wa ya kafi al muhimmat. اللهم انصر اخواننا المسلمين في فلسطين، وانصرهم في السودان، وانصرهم في شيشان، وانصرهم في العراق، وانصرهم في اليمن، وانصرهم في كل مكان. اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم ألف بين قلوب المسلمين، اللهم انصرنا على أعدائنا اللهم انصرنا على أعدائنا. اللهم سلط الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بين أيديهم سالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة، ومن الشقاء إلى السعادة، ومن النقصان إلى الزيادة برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mwambie tusaidiane kukunja mikeka.
Tusaidiane kukunja mikeka vijana, tumemaliza. Tusaidiane kukunja mikeka.
Taqabbal Allah minna minkum.
Kula am wa antum bikhair.
Abu Ahmed barak.
Maji yote hayo wapeleka wapi wewe? Umpata wapi?
Waalaikum salam, niambie. Nashukuru. Alhamdulillah.